Come and tell me here she passed.
Ufichuzi zaidi unabaini mshukiwa wa mauaji ya Starlet Wahu Mwangi ana kesi za awali zinazomhusisha na visa tofauti na hatari hapa nchini. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa mshukiwa huyo ni mhalifu sugu.
He was strangling me. He had long nails. Alikuwa anaweka kidole moja hapa na ingine hapa. So he kept strangling me so much hadi akacheza marks.
Yanajiri haya wakati waathiriwa aliowahi watendea unyama wakijitokeza mmoja baada ya mwingine.
I met this guy in a dating site. He called me, we exchanged numbers. He called me to a certain Airbnb. We went there, we met. Everything was so nice from when he picked me from the cab. At around midnight, he changed his mind and started beating me from nowhere. He did bad things to me. He was using a knife and an iron box to threaten me to give him my phone passwords and M-Pesa pin and accounts. So after everything was done, I gave him everything. He checked my account and saw the amount of money I had. He hurt me a lot.
Waathiriwa wanajitokeza kwa polisi baada ya K24 kufichua jinsi mshukiwa John Matara alihusika na mauaji ya Starlet.
I'm naked and tied up on the floor, and he poured water on the floor so that I could feel cold. Like he was subjecting me to every bad thing so that I could hurry up and make the procedure easy for him.
Kando na mwathiriwa huyu, K24 TV vilevile ilizama kutafuta matukio yanayomhusu mshukiwa John Matara katika rekodi ya idara ya polisi. Uchunguzi wetu unaweka wazi mshukiwa John Matara ni mtu ambaye amekuwa akiwadhulumu wanadada kimapenzi, kuwaibia kimabavu na hata kutaka kuwaua. Haya yanatokana na ripoti kadha zilizoripotiwa katika vituo vya polisi humu nchini.
Na gari mingi.
Katika ripoti ya polisi tarehe 17 Mei mwaka 2023, kituoni Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu, msichana fulani anawaeleza polisi alivyonusurika kuuawa na mshukiwa John Matara. Ripoti ya polisi ni ya 11 tarehe 17 Mei mwaka 2023. Msichana huyo anaeleza alikutana na John Matara kwenye mtandao wa kutafuta wapenzi. Anadai Matara alimwalika katika chumba cha Airbnb huko Kahawa Sukari alipomdhulumu kimapenzi na kutishia kumuua akitumia kisu.
Nakuja hapo unaniambia.
Matukio yake kwa ripoti hiyo yanatamausha zaidi anaposema Matara alimdunga sehemu nyeti akitumia kifaa butu kando na kumlawiti. Mwisho wa yote, mshukiwa alimlazimisha msichana huyo kumtumia kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwenye M-Pesa yake. Kesi nyingine inayohusu Matara iliripotiwa kituoni Makadara hapa Nairobi. Kesi ilisajiliwa kwenye rekodi ya polisi kama ya 49 tarehe 7 Januari mwaka 2024. Hapa msichana tunayemficha jina anaeleza aliwahi kutana na John Matara kwenye mtandao fulani wa kuwakutanisha watafutaji wa mapenzi. Matara alimwalika kwenye chumba cha kukodi huko Thika. Msichana huyo anadai alipewa ahadi ya kulipwa shilingi 25,000 kuhusika ngono na mshukiwa. Akiwa uchi katika chumba hicho cha kukodi, mshukiwa alimgeuka na kutaka kumdunga kisu. Vita vilitokea huku Matara akimfunika msichana huyo mdomoni akitumia malazi kumzuia kupiga nduru. Mapambano makali yalipelekea mshukiwa kutoroka, lakini alitoroka na simu ya msichana huyo. Mwathiriwa hakupiga ripoti kwa polisi hadi pale K24 TV ilipofichua mshukiwa baada ya kuhusika mauaji ya Starlet kwenye chumba cha Airbnb huko South B, Nairobi. Matukio haya yanaweka wazi mshukiwa John Matara alipendelea kutumia mtandao kuwatafuta wasichana ambao angewadhulumu. Alilenga wasichana waliopenda sherehe na maisha ya kujiburudisha. Mfano ni huu hapa. Hapa John Matara anamtongoza msichana mmoja ambaye hakutaka tumtaje jina akimrai wakutane. Matara anamhadaa kumpa kiasi kikubwa cha pesa na hata msichana akipenda apelekwe safari ya kujifurahisha Mombasa, ambako angegeukwa na kuvamiwa au hata kuuawa. Maafisa wa polisi wanaochunguza kisa hiki wanaarifu uchunguzi wao unatupia jicho visa vyote vinavyomhusu mshukiwa ikiwemo vya mauaji. Mshukiwa aidha anazuiliwa kituoni Industrial Area, polisi wakiwaomba watu wote aliowahi kuwadhulumu kufika kituoni humo kupiga ripoti. Franklin Wala, K24, saa 1.